Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo ndani ya nchi hii ya Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania, naamini kwamba ubuheri wa afya kabisa. Na leo ni siku nyingine tunatazama matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kushika kasi sana, na matukio ambayo yamekuwa yakileta sura mpya katika soka letu la Tanzania, hasa katika lile tukio la dabi ya Kariakoo. Bana, viongozi wa klabu ya Young Africans wamekuja na mpango kazi na wamekuja na majibu ya kauli ya Steven Mguto aliyoitoa hivi karibuni kuelekea kwa mechi hiyo. Ni nini walichokizungumza viongozi wa klabu ya Young Africans? Basi nikwambie kwamba fatana nasi katika muda wote tutakaoketi hapa tuitazame taarifa hii kwa undani kabisa, ili uweze kujua ni nini kinachoendelea na nini basi kinachofanywa na uongozi wa klabu ya Young Africans kuelekea katika mchezo huu ambao unatajwa kuwa na mambo mengi na unatajwa kuwa na sintofahamu nyingi. Lakini kabla hatujafika huko sasa, ni kualike kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo kila siku kila wakati. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua chimbo la michezo ni moja. Lakini kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, lakini hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo, drop comment yako hapo. Comment ni ya muhimu sana, sisi tutakuja kupita nayo na kuisoma katika wasaa wa kusoma comment. Na hapa leo mi nataka nipite na comment chache ambazo zimenifikia katika uwanja wa comment. Kabla hatujaiangalia taarifa hii kwa undani kabisa, mimi acha nizipitie comment kadha wa kadha ambazo zimenifikia katika uwanja wangu wa komenti. Bana, naanza na huyu anaitwa Matindiko, anasema kwani rais wa Simba kwani rais ni wa Simba au ni wa bodi ya ligi? Huyu alizungumzia hivyo. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Ali Masanguluka anasema kwani Azam hayawahusu nini mtavaa, lini mtavaa hatuchezi. Lakini huyu hapa anaitwa Lozi Kalenga, yeye anasema wakacheze wao kama wanaitaka dabi. Lakini pia aka comment nyingine akasema huyo mzee Mguto anadharau sana. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Rasilimali, yeye aliweza kusema hiyo dabi akacheze na mke wake. Lakini kuna huyu hapa anasema anaitwa Idilichi 3312, yeye anasema refa Karia na Mguto mshika kibendera. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Salim Masudi anasema tuungane kwa pamoja tuwatoe TFF na bodi ya ligi, hapo wameshalewa madaraka. Lakini kuna huyu hapa anasema anaitwa Thomas, anasema ukiangalia kwa sasa kati ya Wallace Karia, Steven Mguto, lakini pia Karimbo Imanda na Almas Kasongo wamelewa madaraka. Wakija kwenye media vitu ambavyo wanavyoongea ni vya kibabe, kwa sababu wanaona wapo mwishoni mwa ligi, hata kama wakiharibu wanaweza kuondoka, lakini kinachowafanya wasiondoke ni sifa mbaya ambayo wataondoka nayo katika uongozi. Lakini katika hili ni lazima waondoke. Lakini kuna huyu hapa akasema sasa vilabu vingine vinadhani vita ni ya Yanga peke yake, maana hawaungi mkono. Lakini kuna huyu hapa anasema jamani, tutoe wito nchi nzima ziungane kuwakabili Simba. Lakini kuna huyu hapa anasema nyoo, tuligoma lisali moja na mgeni rasmi alikuwa rais, iweje sasa? Mambo ni mengi sana katika komenti, lakini mimi leo nakusomea komenti zote ambazo zimenifikia hapa. Huyu hapa anasema kama Yanga watasema hawachezi, si wakacheze akina Mguto. Bana, hizi zilikuwa ni comment ambazo zimenifikia. Nikasema nikupitishe katika hizi comment ili uweze kujua ni nini sasa kinachoendelea huko katika soka letu la Tanzania. Lakini kabla hatujatazama mengi zaidi bwana, mimi leo nakuletea moja kati ya maazimio ambayo yamefanywa na wazee wa klabu ya Young Africans mara baada ya kusikia kauli kutoka kwa Steven Mguto. Mara baada ya kauli hiyo, wazee wa klabu ya Young Africans wakakutana ili kutoa msimamo wao kufuatia kwa kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto kuhusu sakata la dabi. Mguto alisema kuwa tarehe ya dabi ipo pale pale na kusisitiza kuwa hiyo kauli ya hatuchezi wao, kama bodi hawawezi kubadili maamuzi walioyapanga. Kamati ya wazee wa Yanga kupitia kwa mwenyekiti wa baraza hilo la wazee Mohamed Msumali amesema sisi Yanga hatuna shida na mtu yeyote, lakini tunasisitiza kuwa hatutashiriki mchezo wa dabi hiyo ya tarehe 15 mpaka haki ipatikane kwanza. Kwanza watujibu hoja tatu ili suluhu ipatikane, vinginevyo hakuna kiongozi yeyote anaweza kuamrisha, haijalishi kiongozi wa bodi au wa serikali. Kuhusu kikosi chetu hatuna wasiwasi wowote wala hatuogopi Simba kwa sababu wamefungwa kwa sababu tumewafunga mara 4 mfululizo. Tunachokitaka ni sheria, kanuni zilizowekwa zisimamiwe na kama wao bodi ya ligi ndio wamekosa, basi watoke hadharani wa uombe umma radhi. Huyu alikuwa ni Mohamed Masuri, mwenyekiti wa baraza la wazee wa klabu ya Young Africans, walivyokuwa wakizungumza na kutoa msimamo juu ya kila ambacho alikizungumza Steven Mguto kuelekea kwa mechi hii ambayo imekuwa na sintofahamu nyingi sana. Ni dhahiri shairi kwamba kwa sasa hivi uongozi wa bodi ya ligi na TFF wanatumia nguvu kubwa sana kuifanya klabu ya Young Africans ipeleke timu uwanjani, lakini hiyo nguvu kama wangeweza kuitumia siku ya Machi 8 hata huku kusingefika na moja kwa moja kwamba huu mvutano wa hapa na pale usingekuwepo, kutokana na kwamba maamuzi yao yalikuwa ni ya hovyo na maamuzi yao hayakufata sheria na kanuni. Hicho kitu ndicho kinachowatafuna mpaka sasa bodi ya ligi na TFF. Bana, moja kati ya nyaraka ambazo zinatumwa katika baraza la michezo, lakini pia zinatumwa katika wizara ya michezo, ni nyaraka nyingi sana ambazo very soon utakuja uone ni kwamba ni nini kitakachokuja kulipuka na ni nini ambacho Young Africans wanakifanya chini kwa chini. Hivi karibuni kulitokea kwa tetesi za kwamba Young Africans huenda wakacheza mechi hii kutokana na kwamba watacheza ili wamzuie Simba asichukue ubingwa wowote wa ligi, ubingwa wowote katika msimu huu. Lakini kwa taarifa sasa tulizonazo za kuaminika kabisa kwamba Young Africans wanakuja na mpango kazi ambao itakuja kuwa surprise katika soka letu la Tanzania, lakini hii itakuwa ni kubwa kuliko na hii wameshaiamua sasa, kama mbwai na iwe mbwai, wako radhi kwa lolote. Ni dhahiri shahiri kwamba hiyo mechi wao hawaitambui kwa sababu tayari katika mechi hiyo, katika siku ya mechi hiyo wao wana mialiko miwili. Mwaliko wa kwanza ni kutoka Rwanda katika mashindano ya Serengeti huko Rwanda, lakini pia mwaliko mwingine wanao kutoka Kenya katika siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 6. Ni dhahiri shahiri kwamba wao mchezo huu hawautambui na wala hawatoshiriki mchezo huu. Young Africans wanasema hawatoshiriki mchezo, lakini bodi ya ligi wanataka washiriki mchezo. Simba wanataka Yanga iendelee kugoma hivi hivi ili wachukue pointi za mezani. E bana, nini kitakachokuja kutokea? Unaona nini kitakachokuja kutokea katika hili? Hebu niandikie comment yako hapo, alafu mimi nitakuja kuisoma katika update zinazokuja. Mwanafamilia wa HNT Media ambaye uta drop comment yako hapo, mimi nitakuja kupita nayo, na hii hapa Ni HNT Media. Bye bye.